Tunatafuta viongozi watakao wazalendo wa kukiendesha chama chetu.
Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja uliofanyika kwenye ofisi kuu ya mkoa huo iliyopo Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Alieleza kuwa viongozi wanaopaswa kuchaguliwa ndani ya chama katika kipindi hichi cha mabadiliko ya kiutendaji ni wale wenye ubora wa kiutendaji watakaokuwa na uwezo sambamba na uzalendo wa kutumikia sera na ilani ya CCM.
Chague viongozi wenu kwa uwezo wao, chague viongozi kwa sababu ni rafiki yako. Hatutaki viongozi ambao ni ndumila kuwili. Tunataka viongozi ambao kwa udhati kabisa wa mioyo yao wanakiamini Chama cha Mapinduzi. Na wanaoshinda leo, tunataka ifikapo 2022 wajitathmini katika kipindi cha miaka 5 kilichopita, nimekifanyia nini Chama cha Mapinduzi katika mkoa wangu?
Akizungumzia miradi ya chama, Balozi Seif ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliwakumbusha viongozi waliopewa kijiti cha kusimamia utendaji wa chama hicho kuwa wabunifu wa miradi ya kuendesha chama hicho. Amesema ubunifu huo kwa kiasi fulani utasaidia kuondokana na dhana ya kuombaomba kwa vile chama chenyewe hivi sasa kina upungufu wa nguvu katika kujitegemea kiutendaji. Balozi Seif alitolea mfano mkoa wa Kaskazini Unguja umebahatika kuwa na miradi mingi ya uchumi inayoweza kuendesha chama, lakini tatizo lililopo ni usimamizi mzuri wa miradi hiyo. Akimkaribisha mgeni rasmi, mwenyekiti wa CCM aliyemaliza muda wake wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ndugu Haji Juma Haji, aliwashukuru viongozi na wanachama wote wa CCM wa mkoa huo waliomwezesha kutekeleza majukumu yake katika kipindi chake cha uongozi.
Ninalokuombeni, yale yote yaliyokushapita muone kwamba yashapita, tujengeni safu mpya ya uongozi.
Ndugu Haji amesema ushirikiano wa pande hizo ndio ulioleta mafanikio makubwa na kuwataka viongozi wapya kuiga mfano huo kwa nia ya kujenga safu ya ushindi kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2020. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.